Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi harrama alfawahisha wal munkarat. Wassalatu wassalamu ala almuayyadi bil ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil maqamat. Amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim: walaqad andharahum batshatana fatamarau bin-nudhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Qamar aya 36 asema walaqad, hilam ni lamul qasam ya kiapo, wallahi, na qad ni harfu tahqiq. Walaqad, na wallahi kwa hakika, andharahum yani Lutan khawafahum, kwa Nabii Lut aliwahofisha. Batshatana, albashtu huwa al-akhdhu bi'unfi li'iqabin, kupatiliza kwa adhabu iliyokali. Na hii hapa imetumika lilihlaki sari', kuangamizwa kwa haraka. Walaqad andharahum batshatana fatamarau minal mirai wa huwa shak. Na wallahi kwa hakika Nabii Lut alayhi salam aliwahofisha, lakini kaumu yake waliatilia shaka na wakayakanusha. Binudhur ni jamu ya nadhirin, maonyo ama warning aliowapea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ulipowadia wa kaumu ya Lut kuangamizwa, malaika waliopewa jukumu hilo mwanzo walipita kwa Nabii Ibrahim alayhi salam na kumpa bishara, yani habari njema. Kisha wakamfahamisha kama wao wametumwa baada ya kutoka kwake kwenda kuangamiza kaumu ya Lut. Ambiwa kwa sababu hawa waliishi katika asri zama moja, Nabii Ibrahim na Nabii Lut. Hili ni mosi. Pili, kabla ya Nabii Lut kupewa utume alikuwako ni mfuasi wa Nabii Ibrahim. Surat Al-Ankabut 26, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema faamana lahu Lut, aliamini ulinganizi wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Tatu, wote wawili waligura kutoka Iraq. Nabii Ibrahim alayhi salam akashukia Palestine na Nabii Lut alayhi salam akashukia present day Jordan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Ankabut aya 31 na 32 asema walamma jaat rusuluna Ibrahima bilbushra, na wajumbe wa Mwenyezi Mungu yani malaika walipomjia Nabii Ibrahim alayhi salam bilbushra, hii ismun lilbishara wa hiya al-ikhbaru bima fihi masarratun lilmukhbiri, ni habari njema inayomfurahisha yule anayefikishiwa habari ile. Bishara hiyo ni ipi? Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba, Sura Al-Ankabut 27. Apewa bishara atazaa kwa mkewe Sara mtoto wa kiume Yaqub, na Yaqub atamzaa Ishaq, Na Ishaq atamzaa Yaqub. Yaqub ni mjukuu, ni nafila. Kwa lutfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Ibrahim, alitanguziwa bishara kabla kujulishwa kuwa kaumu ya Lut itaangamizwa. Hii liilmihi ta'ala bihilmi Ibrahim alayhi salam, kwa ujuzi wake Mwenyezi Mungu juu ya upole, ukarimu na huruma alionayo Nabii Ibrahim alayhi salam. Qalu inna muhliku ahla hadhihi alqarya, malaika wamwambia Nabii Ibrahim, hapana shaka kuwa sisi ni wenye kuangamiza wenyeji wa mji huu. Kwa nini? Inna ahlaha kanu dhalimin, hakika wenyeji wake ni madhalim, wamedhulumu nafsi zao bilkufri walfawahish, ukafiri na uchafu wa uliwati. Wa dhulmuhum nnasa bilghasbi ala alfawahish, na waliwadhulumu watu kwa kuwabaka, kwa kuwalawiti kwa lazima. Watadarrubi biha, na kule kuwazoezesha na kuzoea hayakuwa ni mambo ya kupita njia, bali kwa kuni ada na desturi yao mbovu. Inna ahlaha kanu dhalimin, hakika wenyeji wake ni madhalim. Hii ni ta'lilun lilihlaki, ni sababu ya kuangamizwa. Pili, lengo lake istinasu Ibrahima liqabuli hadha alkhabari almuhzin, kumtuliza Nabii Ibrahim aweze kuipokea vizuri habari hii ya kuhuzunisha ya kuangamiza kaumu ya Lut, kwa kuwa waliangamizwa kwa kustahili maangamizo kwa sababu ya machafu na maovu waliokuwa wakiyafanya. Tatu, lianna al-adla yaqtadhi an la yakuna al-iqaba illa ala dhanbin yaqtadhihi, uadilifu kuadhibiwa kaumu illa kwa sababu ya dhambi walioifanya inayostahiki kwao wao kuadhibiwa. Qala inna fiha Lutun, Nabii Ibrahim alayhi salam awaambia malaika, hakika yumo katika mji huo mnaotaka kuangamiza Lut alayhi salam. Habari hii imetumika hapa fi tadhkiri bi sunnati llahi ma'a rusulihi min al-injai min al-adhab. Twakumbushwa sisi sunna ya Mwenyezi Mungu ya kuwaokoa mitume yake katika adhabu pale adhabu ile inapowashukia kaumu zao. Lakini habari hii intufikia kwa staili ya conversation baina malaika na Nabii Ibrahim alayhi salam. Malaika hao walipotoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam walikwenda moja kwa moja mpaka kwa Nabii Lut alayhi salam. Surati Hud aya 77, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dhar'a wa qala hadha yawmun asib. Malaika walipomjia Nabii Lut walimjia kama walivyomwendea Nabii Ibrahim kwa sura za unasin mushriqatin wujuhuhum, ay wasimina, walimjia kwa sura za watu wenye sura nzuri. Kwa lugha ya kileo tutasema handsome. Na Ibrahim alikuwa hana problem nao, lakini kuja kwa Nabii Lut Aliwaogopea an ya'tadia alaihim qaumuhu, wasije watu wake mijibasha miji qaumi Luti, wasije wakawakosea kwa kuwafanyia ada zao chafu na kuwalawiti. Ndio sia bihim. Azajaji asema asli ya sia katika lugha ya Kiarabu ni suwia bihim, isipokuwa hii wau ilitiwa sakna na ikagurishwa katika kasri ya sini, badala iwe suwia ikawa sia bihim. Maana yake saa majiuhum uhzina, alihuzunishwa na kuja kwao kwake. Wadhaqa bihim dhar'a, ay dhaqat sadruhu, kifua chake kilibanika, alihisi dhiki. Waqala hadha yawmun asib. Waqala ay qalahu fi nafsihi, akajiambia yeye mwenyewe. Na hii ndiyo desturi ya binadamu na tabia. Idha shtadda alayhi amrun, anapolemewa na jambo zito, iwe min ahwali nas, mitihani inayopambana na watu, au ahwali aljau, hali ya anga kama ilivyo sasa, jua kali. Mwanadamu anaweza kusema peke yake, jua kali mno, hazungumzi na mtu, azungumza na nafsi yake. Pia Nabii Lut alizungumza na nafsi yake kwa hii ni siku ngumu kabisa. Kile alichokuwa akikiogopa ndicho kilichotokea. Surati Al-Hijri aya 67, wajaa ahlul madinati yastabshirun, na wakaja watu wa mji wa Sadum, kaumu Lut, jamaa zake, yastabshiruna, hali ya kuwa wamefurahi wao kwa wao, wamfanyana mpaka wakamalizana. Sasa wankuja vijana wapya wazuri kwa wao, angalia zile akili zilivyofisidika. Kwa wao ni habari nzuri ya kuweza kufanya yale machafu yao. Swali laja, walijuaje? Habari ziliwafikia vipi? Habari ziliwafikia kupitia mke wa Nabii Lut. Alikuwako ana system ya kuwafikishia habari. Nao idha nazala bihi dhaifun billayli au qadat an-nar, akija mgeni kwa mumewe Nabii Lut huwasha moto usiku. Watu wa mji waona kuna moto, kwa wao ni coded message hiyo, kuwa kuna nani? Kuna watu jamaa, njoni. Wa idha nazala bin nahar, na akishukia mgeni mtana hufukiza moshi, hutoka moshi. Jamaa wakaona kuna wageni. Walipopata habari hii wakatoka mbio. Surati Hud aya 78, wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, wajaahu qaumuhu, na walimjia yeye jamaa zake, kaumu yake. Hapa usnida almajiu ila alqaum, alijiliwa na kaumu yake. Kwa nini?
Lianna mithla dhalika almajii dabuhum, huku kuja kwao ndio koko tabia yao na mwenendo yao. Wakiona moshi, wakiona moto, kutokezana mbio. Tena huja kundi baada ya kundi, haji mmoja. Huu ni mji, watu wake majority karibu wote, mtendo wao, mtezo wao ni uliwati. Tena yuhrauna ay yusri'una, kwa haraka. Alihrau alisra'u fi ri'datin ashahwa aljamihati alfasida, kuja mbio kwa sababu ya mvutio wa shahwa iliyo mbovu. Ni kama mwanamume aliyorengwa na mwanamke mrembo aliyoko mbele yake anayemfuata, huku amepoteza fahamu, yuenda tu. Hii ndiyo hali yao. Tena musriina, kila mmoja yuenda mbio atakapate yeye mwanzo ayafanye yale machafu. Watu hawa mpaka dakika ya mwisho hali yao haikubadilika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawatuma malaika kwa sura ya vijana walio na sura nzuri, walio handsome, ili kuwasimamishia hoja mpaka dakika ya mwisho. Mtume Lut alipowaona, qala ya qaumi haulai banati hunna atharu lakum, awambia ya qaumi, enyi jamaa zangu. Afungua alhiwar, debate na mjadala baina yao kwa ya unnida, enyi watu wangu. Hii tarqiqun linufusihim alaihim, ili nyoyo zao zilainike kwa maneno yake, kwa sababu hawajua tasallubuhum fi adatihim alfadhi'a, namna walivyokita na makaidi katika ada yao ile chafu ya uliwati. Haulai, hawa, hii ni ishara ila jami'in, kwa wengi ilobainika mbele. Haulai banati, mabinti zangu. Mujahid na Said bin Jubair asema arada nisaahum, amekusudia wanawake wa kaumu yake. Huu ni mtume, hawezi kuwaoza mabinti zake aliyowazaa kwa mijibasha kama haya, mijikafiri. Lakini kwa kuwa yeye ni mtume na kila nabii abu ummatihi, kila nabii ni baba wa umma yake, ndo akasema haulai banati, hawa mabinti zangu, hunna atharu lakum, awashawishi kwa kuwapa alternative offer. Kama muna mashahwa yaliyowalemea, muna matamanio, badala kuwalawiti wanaume wako wanawake. Hunna atharu lakum, kuwaoa kwenu nyinyi na kuwaingilia ni tahara. Leo tukinyamazia miito ya LGBTQ, maovu haya yataenea kutoka kwa yafanywa na minority, tena kwa kujificha, yatabadilika, yatakuwa yafanywa paruanja, yafundishwe watoto wetu shuleni, curriculum, syllabus ziwekwe machafu haya. Mtoto mdogo innocent ameza kila ambiwalo, Aimbishwa nasikia sauti, naye pia ataimba nasikia. Maskini ajijue tangu ambiwalo na mwalimu aliripiti, ambiwe machafu haya. Mtoto huyu akipeta, lipi litamregesha kwa njia iliyo sawa? Haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, basi mcheni Mwenyezi Mungu wala musinifedheheshe mbele ya wageni wangu wale walishukia kwake. Alaysa minkum rajulun rashid. Alaysa, kuna istifham. Je, istifham hii ni inkarun wa taubikh, kukemea na kulaumu. Kwa nini? Lianna ihanata dhaifi masabatun, kumtweza na kumkosea heshima mgeni ni tusi kwa mwenyeji. La yafaluha illa ahlu safaha, hayafanywi illa na masafihi na wapuzi. Alaysa minkum, hakuna kati yenu, yani nyinyi kwa nyinyi, hakuna kati yenu. Bimaana watu hawa kwa umoja wao walishirikiana na kusaidiana katika machafu haya. Alaysa minkum rajulun rashid, je, hakuna miongoni mwenu hata mtu mmoja mwongofu? Hapa kuna ighraun lahum. Nabii Lut alayhi salam ajaribu kuwashawishi angalau watie akili. Wakitia akili watakumbuka kwa haya ufisadi waliokuwa wakiyafanya, wakomeke. Au ajitokeze mwenye ghera hata mmoja kati yao, angalau kufunguke mlango wa uongofu. Jawabu ya watu wa Nabii Lut kwa nasaha yake, kwa alternative offer aliyowapa iliyo halali, iliyo tahara, nao haulai banati hunna atharu lakum. Jawabu yao surati Hud aya 79, qalu laqad alimta ma lana min banatika fi banatika min haqq, hakika wewe wajua kuwa sisi hatuna haja na mabinti zako wa umma wako, hatuna hamu nao, hatuna shahwa nao. Kembele tunaosema leo, they don't turn us on, hawahisi chochote kwenye mwili wao, mvutio wowote kwa wanawake. Wa innaka lata'lamu ma nurid, na hapana shaka wewe wajua si tutaka nini. Min itiani rijal, sitaki wanawake, tutaka kuwalawiti wanaume. Angalia uovu ulivyokita na ulivyotanda. Ama jawabu yake kuhusu ombi lake nao, wala tukhzuni fi dhaifi, wala musinifedheheshe mbele ya wageni wangu. Surat Al-Hijri aya 70, qalu awalam nanhaka anil alamin, je, sisi hatukukataza wewe kuwakaribisha nyumbani kwako wageni kutoka nje? Angalia mentality na saikolojia ya waliwatu. Lawama si kwao, lawama kwa nani? Kwa Nabii Lut. Kwa nini tukuletea wageni? Bimaana wao wameshakuwa addicted, wako obsessed, hawawezi tena kujizuia.
Nasaha na mahojiano yalipogonga mwamba, jamaa hawabanduki. Nabii Lut alayhi salam baada kuhisi amelemewa akasema, Surati Hud aya 80, qala law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Lau hii ni litamani, lait, na hii ni aqsa ma amkanahu fi taghyiri hadha almunkar. Huu ni upeo wa nguvu yake na juhudi yake na bidii yake ya kukanya munkar wa uliwati. Amfika stage hii, jamaa hawabanduki. Lau anna li bikum quwwa, laiti ningekuwa na nguvu, force. Bikum hii ni lilisti'lai, ay alaikum, ningekuwa na nguvu juu yenu nyinyi ya kuweza kuwashinda. Quwa hapa bimaana manaa, quwat al-ansar, watu wenye nguvu wa kumnusuru. Liannahu kana ghariban bainahum, yeye alikuwa ni mgeni, atoka Iraki anguria anshukia Jordan. Au awi ila ruknin shadid. Hii ni jawabu ya lau anna li bikum quwwa. Ungekuwa unayo force ungeifanya nini? Au awi ila ruknin shadid, ngejiunga nao kisha nikawapiga vita. Wahulna bainakum wa bainahum, tukawazuia nyinyi kuwafikia wageni wangu na kuwalawiti. Yuko desperate, hana hila, hana namna. Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema aghlaqa Lutun babahu wal malaikatu fi dari, alifunga mlango wake. Jamaa wazuka, mji ushuka kwake, ameufunga mlango awazuia wasiingie. Jamaa wataka kuuvunda, wameizingira nyumba. Wa huwa yunadhiruhum wa yunashiduhum, yeye awajadili na awasihi, min warai albab, hali ya kuwa amejifungia mlango. Wa hum yualijuna tasawur aljidar, mlango wanang'ana nao, wengine wataka kuparaga ukuta. Falamma ra'at almalaikatu ma yalqa Lutun bisababihim, malaika walipoona yale yanayomfikia Nabii Lut, wankuja kwa sura za kibinadamu, hajui kama nani. Malaika aona wageni wangu hawa jamaa wakiingia watawalawiti hawa, mji mzima walawiti. Wakajitambulisha, qalu ya Lutu inna rusulu rabbik. Haya ni maneno ya malaika kumwambia Nabii Lut baada kuona hali ni ngumu. Ewe Lut, hakika sisi ni mitume, ni wajumbe, tumetumwa na Mola wako, ni malaika. Qalu ya Lut, utaona hakuna wau ya atfi, hakuna wakalu, kwa sababu hawa walikuwa kwa active present pale mjadala ulipokuwa watokea baina ya Lutu na watu wake, ndo wakaingia direct kwenye conversation. Qalu, wakasema, si wakalu, si na wakasema, la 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 la. Haya mambo yakizunguka, haya maneno wako wao hapo. Maneno haya ni wahi pia. Mwenyezi Mungu kupitia malaika afikisha ujumbe kwa Nabii Lut.
Lakini walijitanguliza wakati gani? Pale ule udhia, dhiki ulipofika mablagha aljazai wa nafadhi alhila, amfika steji Nabii Lut hila zake ujanja wake umekoma, ankata tamaa sasa, anlemewa, jamaa hawabanduki hawaondoki. Wakati huo jaahu nasrullah, Surati Yusuf aya 110, hatta idha stayasa rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu jaahum nasruna, mpaka mitume walipokata tamaa ya kuaminiwa na watu wao na wakayakinisha kama sisi tumekanushwa, wakati huo ndipo ulipowajia nusra itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbik, ewe Lut, sisi ni wajumbe wa Mola wako, na hawa ni Jibril, Mikail, Israfil. Hawa ni katika malaika wakubwa. Kule kutangulia sisi ni wajumbe wa Mola wako, ni malaika. Hii lengo lake nini? Litaajili tumaninati ila nafsihi, ili utulivu uingie kwa haraka katika moyo wake. Maskini roho yake papatika, hawa wageni wangu kwisha sasa. Pili, yeye ni mtume na ashawapa warning kutoka Mwenyezi Mungu, jamaa zake mtaangamizwa. Akijua malaika wameshuka katika hali ile, ajua kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema Surat Al-Hijri aya ya 8, wama nunazzilu almalaikata illa bilhaq wama kanu mundharin, Mwenyezi Mungu hateremshi malaika ila kwa haki. Wakati gani? Wakati wa kuangamizwa unapofika, na wakati huo ukifika hawapewi muhula, hakuna extra time, hakuna lolote. Baada ya kujitambulisha, wakafatanisha na kauli yao lan yasilu ilaika, hawa hawawezi kukufikia na dhara yoyote. Hii lan ni harfi ya taakidi nafyi, kuwa guarantee usalama wako. Hawawezi kukufikia sasa wala siku za usoni. Watakuwa sisi tuko hatarini, wewe huna wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauweza kuambia malaika hawa waliokuja kwa umbile la kibinadamu wabadilike, waregee kwenye umbile la kimalaika. Mungu aweza malaika hawa kuwa invisible. Kani sisi tuwaona sasa? Hatuwaoni. Lakini lau wangekuwa invisible, kaumu ya Lut ingemsumbua mtume wao, uwafita wapi wewe? Juu ya dari, chini ya mvungu, tuambie. Ingekuwa walosalimika ni wale vijana, lakini mtume bado yuko wapi? Tabuni jamaa, mate yawatoka, washawaona vijana hawa wayayuka wapi? Suratul Qamar aya 37. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Walaqad rawaduhu, almurawadatu muhawalata ridha alkarihi shay'an biqabuli ma karihahu, ni kujaribu kumridhisha yule aliyotezwa nguvu akubali yale aliyoyatukia. Walaqad rawaduhu, na wallahi kwa hakika walijaribu kumshawishi na kumtongoza Nabii Lut awasalimishe wageni wake. Fatamasna ayunahum, Jibril alayhi salam kwa idhni ya Mwenyezi Mungu akawapiga kwa ubao wake. Fatamasna ayunahum, Mwenyezi Mungu asema tukayapofusha macho yao. Fatarakahum umya, wakawa vipofu wote, wankuwa sasa hawaoni, wenda hivi wakijigota huko. Hawa wale walioingia ndani ya nyumba, malaika walipojitambulisha wakaambia wate waingie tuone tafanya nini. Walipoingia Jibril akawapiga kwa mbawa zake. Ikabidi sasa Nabii Lut awashika mkono, awatoa, awaongoza kwenye mlango wake, tokeni. Fadhuku adhabi wa nudhur, onjeni adhabu yangu na maonyo yangu. Fadhuku, onjeni. Haya ni kupitia ulimi wa malaika, na hii ni sehemu ya adhabu ya kwanza iliyowashukia. Turejee katika surati Hud aya 81. Baada ya tukio hili, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl. Fa asri amrun bisuri, al-isra as-sayru laylan, toka wewe na watu wako. Biqit'in min al-layl, al-qit'u al-juz'u min al-layl, toka ni sehemu ya usiku. Aya hii hatukubainishiwa mwanzo wa usiku, katikati ya usiku au thuluthi ya mwisho ya usiku. Haya yalibainishwa katika Suratul Qamar aya 34, illa ala lutin najainahu bisahar. As-sahar ni wakati wa kula daku, thuluthi ya mwisho ya usiku. Waliambiwa watoke kwa sababu jamaa watakuwa fi naumin amiq, wanlala wakoroma. Kutoka huku kukaelezwa katika surati Al-Hijri aya 65, wattabi' adbarahum ay sir khalfahum, na uwafuate nyuma yao. Watu wako wakitoka, wewe kuwa wa mwisho. Nani huyo wa mwisho? Nabii Lut. Kisha kuna miko, makatazo, wala yaltafit minkum ahadun wamdhu haythu tu'marun, wala asigeuke yoyote kati yenu kuangalia nyuma, kwa sababu kule kutoka kwao ndo jamaa adhabu yaanza kuwashukia. Huenda yale utakayoyaona kule nyuma namna yalivyokuwa makubwa yakakumaliza kule kuona. Mwanadamu, tuchukue mfano, aweza fikiwa na ajali mbaya akapoteza fahamu, bimaana hawezi kushuhudia, tahamaka amezimia. Au kwa lugha ya kinaya, musigeuke nyuma, bimaana musije mukakoma kusonga mbele. Wamdhu haithu tumarun, na nyendeni pale mtakapoamrishwa. Illa mraatak innahu musibuha ma asabahum, istithna, akavuliwa illa mkeo, hakika yeye itamfika adhabu ile itakaowashukia kaumu yake, alikuwa ndiyo gawadi wao. Jamaa wakija, yeye ndo mwenye kurusha signal, jamaa yeye njooni. Katika surati Shuara aya 171 Mwenyezi Mungu amweleza mke wa Lut, illa ajuzan fil ghabirin. Al-ajuz almar'atu almusinna, illa mwanamke ajuza, kizere. Kiangalie kama kusema kizere wewe.
Tena fil ghabirin, ay baqiyatun fil adhab, huyu atabakia nyuma. Kwa hivyo hapana haja kumwambia atoke, huyu wa kubakia nyuma na watu wake. Turejee katika surati Hud aya 81, inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Utaona jumla hii kana kwamba imeanza mwanzo na imekata yale mazungumzo yaliyotoka nyuma, kana kwamba hapa twapewa ihtimamu ya jambo kubwa hilo linalotarajiwa. Inna maw'idahum as-subh. Al-maw'id ni waqtul wa'di, hakika waadi wetu wa kuangamiza wao ni asubuhi. Hii ni tofauti na wa'id. Alwa'du ni imminent, shari na adhabu haiko mbali. Wa'id ni moto wa jahannam, ukifa kesho kuna moto wa kungojea. Inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Hii alaysa as-subhu biqarib ni jawabu ya malaika kwa Nabii Lut, kana kwamba Nabii Lut amechoka na watu wake. Aambiwa maneno haya mwanzo wa usiku, kwa hawa wataangamizwa asubuhi. Kana kwamba Nabii Lut asema, kwa nini hawaangamizwi sasa? Hawa watu kwisha, hakuna tamaa. Ndo ambiwa alaysa subhu biqarib, je, haikuwa asubuhi ni karibu? Lamma dakat saatu sufur, wakati ulipofika. Na hii ni dhihirisho la ukubwa ya maovu na machafu ya uliwati. Watu hao waliadhibiwa adhabu sampuli tatu. Kwanza, Suratul Hijri aya 73, fa akhadhathum as-sayhatu mushriqin, wakapatilizwa na ukelele wa adhabu wenye kuangamiza. Ukelele huu ni ukelele uliopigwa na Jibril alayhi salam. Mwanadamu ni dhaifu na kila kiungo chetu kina udhaifu wake na kina limit. Macho yako yana limit kwa mwangaza. Mwangaza ukiwa mkubwa sana hutoweza wewe. Pili, masikizi yako pia kuna sauti wewe ikipita vipimo yaweza pasuka, waweza kutoka damu, waweza kuangamia. Ndo ukelele. Tena mushrikina, jua lilipowatokea asubuhi. Hii adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili, faja'alna 'aliyaha safilaha, Surat al-Hijri aya 74. Surat an-Najmi aya 53, walmu'tafikata ahwa. Jibril alayhi salam aliikokoa hii miji yao, akainyanyua, akaipindua, kisha ikaporomoshwa chini. Tatu, Surat al-Hijri aya 74, waamtarna alaihim hijaratan min sijil, Mwenyezi Mungu akawateremshia mvua ya mawe ya motoni. Surati Hud aya 82, waamtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, mawe yaliyeshikamana. Surati Dhariyati aya 33, hijaratan min tin, mawe yalitokamana na udongo wa motoni. Siku za hivi karibuni wanajiolojia wamediscover katika eneo la Almutafika, eneo la Albahrul Mayit, Dead Sea, ndio eneo la miji hii iliyoangamizwa, na hii ni bahari Hakuna uhai wowote ndani yake, hata samaki hamna. Walipata mawe aina ya meteorites. Hizi ni sehemu na vipande ya majiwe yanayotoka kutoka outer space, dalili ya dhihirisho la kuangamizwa kwao. Namaliza na kauli yake Allah Taala katika Sura Al-Hijri aya 75, inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin, hakika katika hayo huku kuangamizwa kwao kuna alama na dalili lilmutawassimin. Hawa ni ashabu tawassumi, nao ni ataamul, wenye kutafakari na kuzingatia, na hawa ni waumini. Wa innaha labisabilin muqim, na hapana shaka miji hiyo iliyoangamizwa ni njia ipo leo katika njia ambao misafara ya wanadamu yapita. Kwa hivyo kama kwamba tuambiwa nendeni mukaone ndio mujue adhabu iliyoshukia watu ambao walifanya uchafu uliwate, ili leo tusikubali sisi mwito wote wa LGBTQ kwa namna yoyote, kwa sura yoyote, tutie juhudi zetu kuhakikisha kuwa uchafu huu hauhalalishwi katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.